Karibu tena kwenye sehemu ya pili ya Tone la Mvuke, na kama ndio kwanza umejiunga nasi, basi tunaangazia wananchi wa Eburu ambao wao hutegemea mvuke huu kupata maji safi ya kunywa na kwa matumizi ya nyumbani. Tunaungana naye Martin Nyota ambaye anaendelea kutueleza mbinu wanazotumia kwa minajili ya kujipatia maji ya matumizi kutokana na mvuke huu.
Sasa kama hii ilichimbwa juzi. Hii haijachimbwa, imechimbwa kama 7 feet kwenda chini. Hii imechimbwa ikiwa mashimo mawili. Ukiangalia hapa ili juu kwa ile kifaa tulikuwa tukitumia haigeenda deep sana. Tulichimba mashimo yakiwa mawili. Kumaanisha hapa ukiangalia hapa kuna hii shimo hii na pia kuna hii. Kwa hivyo ilichimbwa hii tukaifunika hivi na mchanga, lakini tukaweka tunnel, ikawekwa tunnel imetoka hapa imefika hapa. Kumaanisha hii mashimo mawili yameunganishwa pamoja. Ikija hapa, hii ndio the main pipe hii. Hii unaona hivi. Hivi ndio hii ndio inachukua mvuke kutoka ardhini. Ikija hapa sasa, hii ni condenser. Hii inakuwa collected hapa, inakondensiwa hapa, mifereji yake unaiona imetoka hapa kuelekea huku. Ukiangalia hapa kwenye kulikuwa na crack kidogo, imezibwa kutumia polythene. Kumaanisha hii polythene ya kuzuia steam isipotee. Kutoka hapa ukiangalia hapa imeelekea huku, imeenda mpaka huko mwisho. The length ya the longer the length ya hii mfereji ndio utacollect maji nyingi. Ukipata kama saa hizi hiyo sasa ile steam yote inakuwa condensed kutoka hapa. Hiyo steam yote, hizo droplets zinateremka hapa, zinakuja zinakuwa collected kwa hii condenser. Ukiangalia hii maji inakuja kutokea kwa hii mfereji. Hizi droplets after muda fulani ukifungua, ukiwa na nafasi ya kufungua hapa, tujaribu kufungua, ukiangalia utapata maji imefika kiasi gani? Imefika about a quarter ya hii drum. By asubuhi hii maji alichota, mwenye hii maji alikuja akachota, akabakisha hii kidogo. Kumaanisha ukija masaa zingine, masaa za jioni, utapata hii drum yote imejaa maji. Hivi ndivyo maji huwa yana harvestiwa hapa, yanategwa hapa. Miaka ya kitambo huku kulikuwa na hungeishi, hakukuwa watu huku. Tulikuwa tukiendea maji mpaka Lake Naivasha, ama unapeana mitungi yako kwa gari. Kwa hivyo ukiwa na hiyo shida yote na upate kwako kuna kastimu, si utakuwa na hii invention yote? Si utapata kidogo. Kitambo watu hawakuwa wamekuja na hii style ya kuchoma hivi. Si unaona hii imepelekwa kwa welder, imechomwa vizuri. Si unaona imefunikwa. Hasa the more watu wanaishi ndio hasa wanaendelea kupata new styles za kutega hii maji. So ukija hapa, si unaona hizo droplets zinamwagikia hapa, unatoboa shimo inaingia hapa, kumaanisha hapa hata hii mvuke ikija improve, utapata hii pipe ikitiririka maji ikimwagikia hapa, sitaingia hapa. Na akiweka hivi ni kumaanisha hata mvua ikinyesha, mvua itanyeshea hapa. Kwa hivyo maji yote, hakuna maji itatupotea, hata kama ni ya mvua itaingilia hapo.
Wacha basi tujue gharama ya kutengeza mitungi hii ya kuvuna mvuke.
Tuanze na hapa. Okay, tuanze na kuchimba hii. Kuchimba hii process mpaka ufike hizo feet itahitaji labor force ya watu zaidi ya kama wanaume watano. Lazima hawa wanaume utawalipa kisiku. Kuchimba hii, mwenye anakodisha hiyo machine, hiyo chuma huanga hapa, anahitaji umlipe siku yake kwa feet. Kumaanisha atakwambia feet moja, ukienda feet moja ni shilingi 200. Ukichimba 10 feet sio ni 1000. Kuweka hii pipe, yeye mwenyewe akikulipisha hivi, huwa anakuja na hii pipe. Ukiangalia hii si pipe ya mabati hivi, hii ni steel. Lazima ugharamie hii kwenda chini. So tuseme hii imeenda 10 feet. So utapata kuinunua, utapata imenunua kama shilingi 3,000. Ha, nunua kuja hapa, ununue hii, uweke hii condenser. Hii condenser uzua hii drum shilingi 1,000 kwa sababu hii ni mpya. Isiwe na mashimo hata kidogo. Tufanye hesabu ya hizi mifereji kutoka hapa, hizi harvesters. Hivi ukipata hii si mabati ya kawaida, hii ni aluminium. Aluminium inakuwaga expensive. Kwa hivyo utapata hii mwenyewe amenunua hizi kama shilingi tuseme 2,000 mpaka kuipelekea welder, haikuja hivi, Upelekee welder afu ajaze huku, then uweke hizi miti zote, utapata hii labor cost imemcost 20,000. Usinapata huyo ametumia mpaka plastic, hakuwa na uwezo wa kununua hiyo metallic, ametumia plastic. Ukiangalia sasa amewekelea hili jiwe ili hii ikalie hapo, kwa sababu sasa ukiacha bila kuiwekelea kitu, kuja na upepo sitaiondoa. Hasa juu ya usafi hapa amewekelea hii polythene ili aifunike. Si unaona ni kufunika, anatumia polythene kama kifuniko, amewekelea jiwe ili polythene ibaki mahali pake. Hivi
Naye ametumia tu mabati ya kawaida.
ametumia mabati ya kawaida. Si unaona iko na rust. Si unaona kuna wakati ilitoboka akaja na lami akaweka akaibadika hapa. Si unaona hata hii hakuichoma, haikuchomwa, ni venye ilikuwa. Ukija uangalie, si unaona venye nilikwambia corrosive ina corrode. Hii iko na kumaanisha kuna steam ina escape huku. Si unaangalia kama huyu, si unaona amejenga tawa mzuri, stadi yake ni mzuri, si kama zingine. So alikuja akasema yeye anataka kuinvest tu kwa maji, akajenga hii stadi vizuri. Si umeona ukiangalia kama pipe yake ilikuwa ikitoa maji kwa wingi, although sasa amehama, hayuko hapa sasa, hakuna mtu anai maintain. Si unaona steam inapotea, hii condenser yake alikuwa ameweka hapo, hii inachukua inaleta hapa. So kulikuwa na mifereji yenye ilikuwa iko collect huko juu. Si unaona alikuwa ameweka hii pipe. Hii pipe alikuwa kitaka aipeleke kwake kwa nyumba. Si unaona?
Akahama akaacha tank.
Akaacha.
Na kwa nini msi maintain na kila kitu ameweka, na umesema hiyo gharama yote umeelezea na ametengeneza vizuri. Kwani
Utapata bado ako area ama kuna mtu ameachia mwenye hashughuliki. Si unaona? Hii pipe ilikuwa ya kupeleka maji, si unaona?
hata iko na maji.
Hata iko na maji.
Haya. Haya. Maji hapa ni moto.
What if sasa ukija hapa, si unaona ukitumia mfano kama huyu, ukuje uichimbe ikiwa deep, ukuje uinue hivi, uwe na tank kubwa, si hata utauziwa, utafanya biashara ya maji. Unajua shida yetu ni kufikiria biashara. Utapata hapa sasa ukija na ukichukua reserve kubwa, si ni kumaanisha utapata maji kwa wingi.
Utakuwa na maji mengi zaidi.
Utapata maji mengi zaidi.
Aha. Ni wewe tu nguvu yako ya kuteka hayo maji.
Ni nguvu yako. Sana sana huu utapata kama huyu, si unaona hapa kuna ukiweka mkono hivi, si unapata iko moto bado. Ukiangalia mkono wako si unapata inapata hii moist, inakuwa moist. Sana sana huo unaweza pata amekuja na kama nyasi amefunika hapa mwisho. Hapa amefunika hapo. Ukifungia then ubakishe, at least ubakishe an escape kidogo, uta increase maji. Utapata pale ime increase ile maji kwa sababu hii yote haitapotea. Ukiangalia hii yote si inaenda inapotelea kwa hewa. So ku avoid hizo losses, unakuja hapa unaifunika.
Hii maji iwezi saidia kila mtu. Hii ni ya some others, as in, kama hii unaona hapa, hii ni ya wazazi wangu na iko wengine wenye wametega huko. Sasa hiyo maji inatukimu sisi na still inakimu our society. And here in society we are more than 10,000 wenye wanaishi huku na still iko wageni wenye wana exert. So hatuwezi expect maji drum kaa 50 hapa zisaidie 10,000 people. Hii mvuke inapatikana around here Lake Naivasha. Huwezi ipata kwa another places, and even in the world I think they are few. Cause is Lake Naivasha has an inlet of water but outlet hakuna. Even if science wanasema there is hole yenye iko deep in the lake, but mi nikisema in the lake kuna kitu inaitwa impervious rock, another rock according to geography. Hiyo rock iwezi exert maji ndani cause hiyo rock as in is the center of the earth. Sasa hiyo rock wakati wenye maji ina exert, it hits pressure. Hiyo pressure ina cause heat. Hiyo heat sasa si when water is heated it produce nini steam due to evaporation. Hiyo steam ndio inapenya huko, and that's why unaona Olkaria iko apart, as in near Lake Naivasha. So these are breathers, they are few. Iko hii moja hapa na iko zingine na hapa. So here hata ukiangalia hivi it is a dormant volcano. Ukiangalia hata huku hizi station unaona some toilets zinatoa moshi, but due to those pipe, as in hiyo moshi inatokea kwa shimo zingine due to the main As in, haitoki kwa hizo shimo zote zenye zimepangwa hapo kwa hiyo choo. Then venye unaona hapa, hizi ni pipes zenye zimegeneratiwa huku. Hii pipe ina hiyo moshi ikitoka, kuzia nini, weather iko constant na hiyo moshi ilikuwa ina high pressure, inatokea from that main pipe, then inapata another drum here. Hiyo drum juu ime cool due to the weather that is here, it is calm. Hiyo maji inakuwa, yani inakuwa kaa jasho. Hiyo jasho ndio inatoka hapa na waste inaenda huko juu.
Nitauita mlima wa mvuke, manake hapa niliposimama ndipo ambapo wakazi wa Eburu Center wanategemea kupata maji safi ya kunywa. Hii nyuma yangu unayoona si mitambo ya kupika pombe haramu, lakini mitambo ambayo inatumika kuhakikisha kwamba wanapata maji baada ya mvuke huu kutoka chini, kisha kuingia kwenye tanki kama hili, kwenda kwenye haya mabomba, baadaye yanarejea kwenye tanki lingine ambalo mwishowe maji safi ya kunywa yanapatikana. Lakini kulingana na wenyeji hawa, uwezo bado ni changamoto. Ndio maana unaona kwamba kuna matanki mengine makubwa, mengine madogo, na hata vifaa vinavyotumika vinatofautiana. Vingine ni vikuukuu, vingine hata ni vile ambavyo vinaweza kuweka kutu kwa haraka, ambayo ni hatari kwa afya ya yule ambaye anatumia yale maji. Lakini ukiwa na uwezo basi, wanasema kwamba ni vizuri kutumia vifaa ambavyo haviwezi kuweka kutu kwa haraka na vinaweza kudumu kwa muda mrefu, japo na kwamba haya mapipa lazima yarekebishwe baada ya muda fulani kutokana na yale maji yenyewe. Enaeli Luseno, Jamii Yetu, kutoka Eburu Center, kaunti ya Nakuru.